Ndiyo tutende wema, ndiyo tuwasaidie watu, lakini angalia na hali ambayo unasaidia watu, tatizo ambayo unataka kulisaidia ina ukubwa gani na ina taharuki gani. Usije ukaingia katika matatizo kwa sababu ya shida ya matatizo, kwa sababu hiyo tatizo ni kubwa sana, janga ni kubwa sana. So inabidi uwe makini sana wakati unatoa maneno yako, inabidi uwe makini sana kuwasaidia, kutoa kilichokuwa kinatakiwa kusaidia watu, kwa sababu ni kitu ambacho kina taharuki. So kwa wewe kukurupuka tu kinaweza kukusababishia madhara sana katika maisha yako. So hakikisha kwamba kama unataka kusaidia, naomba sana uwe unafuata taratibu, fuata taratibu na ujue jinsi ambavyo wanatoa hiyo misaada, kwa sababu usipofuata taratibu unaweza ukaingia matatizoni.